Alafu nampenda jinsi alivyo stara kwa sana, anaonekana sio mtu wa mambo mengi, mpole.
Sana. Yeah.
Ulimpata wapi? Wenzako inakuwa kazi kupata mrembo kama yule ujue.
Ni kweli kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa niliyempata, alhamdulillah. Unajua changamoto iliyopo kwa vijana hasa kwenye age za hapa uvulana hapa katikati ujanani hapa, kupata mwanamke msikivu mtulivu nao ni changamoto sana. Tunaona watu jinsi wanavyohangaika na hivyo issue. Ila kwangu mimi ni kama Mungu tuseme alinibariki kwa sababu kwanza mwanamke wangu niliwahi kuwa naye miaka kadhaa iliyopita.
Ndio.
Kipindi hicho 2013 hivi nilikuwa naye.
Ndio.
13, 14, 15 tukapotezana. Tuka separate. Nafikiri bado ilikuwa bado tuna akili za vijana, bado watoto watoto nini ya.
Utoto.
Tukaja tukakutana tena 2021, 22 hapo. Ndio tukarudiana mpaka unavyoona mpaka ndoa.
Wakati mnarudiana mlikuwa na expectations kwamba labda siku moja tunaweza kufika kwenye ndoa?
No, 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 ila hii inaongea kutoka moyoni ni kwamba pana moment fulani nilizipitia pitia tu mwenyewe hapo, nikamuomba Mungu, hebu nionyeshe yaliye sahihi kwangu, alafu niletee kwa namna ambavyo wewe Mungu utaweza. Hii na kwa pia nilisali kabisa na Mungu aliniletea huyo mwanamke ambaye nilikuwa naye awali.
Okay.
Yes. Kwa baadaye nikasema huyu anaweza kuwa mke.
Na ukajua kwamba huyu ndo mwenyewe.
From there 2022, 23, 24, 25 sasa kujuana tena upya vizuri. Japo tunafahamiana, alafu ilikuwa vizuri kwamba tulikuwa tunajuana zamani ile ushikaji sana. Kwa hiyo kuchukua muda mrefu kubondi kwa sababu tayari tunafahamiana. Ila kutokea pale tulijipa kwanza muda. Yeah, mpaka ile bana sasa fresh. Yeah.
Sasa baada ya kile kilichotokea mwanzo, alafu mkaja mka separate. Baada ya kuja kurudi tena, mke wako hakuwa na ile shida. So unajua wanawake tunakuwa na issue za kutrust kidogo kwamba kama mwanzo ulinifanya hiki, sasa hivi kama vile yani I'm not really sure kwa msiko msa ilikuwaje?
Sure. Sure. Sasa uzuri sisi hata hatukuwa na sababu ya kuachana. Ni ile tu moment ambayo ilitokea na hisi pia kwa sababu bado tulikuwa bado vijana wadogo. Kwa huenda ikawa ndo ile tu utoto utoto, lakini hakukuwa na maana au sababu zaidi ya kusema eti mimi na yeye tuna separate hivi kwa sababu ya issue ino. Yeah. Kwa hiyo hii haikuwa shida, isipokuwa sasa hivi kila mtu kauli akiwa na akili timamu sasa kwamba oya sitaki kupoteza na muda. Yaani kila mtu amekuta yuko kwenye hiyo situation.
Kama tunakuwa serious tuwe serious.
Yeah. Kwa hiyo ikawa rahisi zaidi. Yes.
Sasa kakangu, ya masuala ya kazi zako haya yana changamoto. Unajua ukishakuwa kwenye sanaa unakuwa na jina, unakutana na watu wa aina tofauti.